Ahlan wa sahlan, mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu.
Naam, rafiki yangu mpendwa, naomba nichukue nafasi hii nikukaribishe tena katika mafunzo haya yetu ambayo tunayafanyia kupitia kwenye mtandao huu, na tushukuru Mungu kwamba tuna teknolojia, tunaweza tukawafikia mkiwa nyumbani ama popote ambapo upo kwa wakati huu. Jina ni Mwalimu Mwinyi Masharubu, na iwapo umekuwa ukifuatilizia video zetu umeweza kujifunza mengi. Tumeweza kujenga msingi tangu pale mwanzo na tunazidi kupanda hatua kwa hatua hadi tufike kwenye kilele cha mafunzo yetu. Iwapo ni mara ya kwanza kutazama video hii, naomba uende kwenye YouTube halafu uweze kusakura ama kutafuta video zetu za awali ili tuweze kujifunza mengi kwa pamoja. Nilivyowaambia ni kuwa katika channel hii tunanuia kuwafikieni wanafunzi ili tuweze tukawafaidi na kile ambacho tunacho. Kumbuka hiki ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu ametupa. Mbona tukae nacho? Ndiposa twaomba tugawane nanyi mkafaidika. Ndiposa twawaomba, iwapo una rafiki yako, mbona usimtumie video hii? Mbona usimwarifu kuwa yapo mafunzo kama haya ambayo yanafanyika kwenye mitandao, ili pia afaidike, ama sivyo? Kando na hayo, kumbuka, nenda pale chini, subscribe hapo, andika ujumbe. Nimeshukuru sana kutokana na jumbe nyingi ambazo tumezipokea kutoka pembe zote za nchi yetu na hata nchi ambazo ni majirani wa Kenya. Tunawashukuruni sana wale ambao tumeweza kuwasiliana, angaa nina uhakika nimeweza kukusaidia kadri ya uwezo wangu. Usiogope kunitumia ujumbe, usiogope kuniandikia rafa wakati wowote, na nina uhakika kuwa tutaweza kufaana. Waswahili husema kofi hazilii ila kwa viganja viwili. Changu ni kimoja, chako kikiwapo, makofi ya talia, makofi ya heko, makofi ya shangwe, makofi ya nderemo, tukishangilia ufanisi wetu katika Kiswahili hiki ambacho ni muhimu sana katika kuyaboresha matokeo yako wewe mwanafunzi katika mtihani wa kitaifa. Pia nimepata arafa kutoka kwa wanafunzi kutoka sekondari na hata wale wengine kutoka kwenye vyuo vya ualimu. Ninawashukuru sana, mmefanya kwamba tukahisi, ingawa tulihisi pengine kazi hii huenda haitafaa zaidi, lakini mmetugusa moyo sana. Naomba muendelee kututumia ujumbe ili tuweze tukajua ni wapi ambapo tutaweza tukaboresha zaidi au ni wapi ambapo tunaweza tukanogesha au tukapiga nini, tukapiga msasa. Karibu katika kipindi chetu. Tulianza tushasoma sauti, tumejua herufi, tukajifunza alfabeti. Nataja haya ili wapo huku wapo uyaweze kuyatazama kwenye video za awali. Kando na hayo, tukagawa tukawa na konsonanti na irabu, tukajifunza kuwa zile konsonanti nazo zimegawanywa katika makundi mawili kulingana na utamkaji au matamshi yake. Zile ambazo huwa zina mrindimo au mtetemeko wa nyuzi za sauti tukaziita sauti ghuna, na zile ambazo hazina mtetemeko tukaziita sauti si ghuna. Kando na hayo, kutokana na ujumbe ambao niliweza kupokea, tukawa na video nyingine ambapo tuliweza kujifunza kuhusu sauti mwambatano na hata tukaweza kuelimishana kuhusu njia bora zaidi ya kuyakabili au kuyajibu maswali ambayo yanatahini sehemu hiyo kuhusu sauti mwambatano. Hii leo mwanafunzi wangu mpendwa, tunapiga hatua ambapo sasa twaenda katika sehemu ya silabi. Silabi ni mapigo ya sauti. Silabi ni mapigo ya sauti. Kwa hivyo naomba nikuandikie hapa kuwa silabi ni mapigo ya sauti. Silabi ni mapigo ya sauti. Unajua maana ya pigo?
Pigo, kwa mfano, wakati ambapo umejibu swali vizuri darasani, mwalimu huwaomba wanafunzi wengine waweze kukupigia makofi kama njia ya kukupongeza au njia ya kukuhongera au njia ya kukupa heko, au sio? Nina uhakika kwanza wewe mwanafunzi wangu kila wakati hupigiwa makofi kutokana na ubora wako, ubingwa wako, umahiri wako, utaalamu wako, ubingwa wako, ugwiji wako ambao sasa ndio tunataka kutia makali zaidi ili uwe wembe katika Kiswahili, au sio? Kwa hivyo huwa wapigiwa makofi. Makofi hupigwa vipi? Makofi hupigwa kwa kukutanisha viganja viwili, kiganja hiki na kingine. Ndiposa Waswahili wakasema kofi hazilii ila kwa viganja, kiganja viganja. Huwezi ukapiga kofi kwa kiganja kimoja. Hebu jaribu. Haiwezekani. Kwa hivyo tunakutanisha kiganja kimoja, tunakuwa sasa, hilo ndilo pigo. Pigo moja, mapigo mawili, mapigo matatu, mapigo manne. Kwa hivyo nikisema hebu tufanye shughuli hii pamoja, weka kalamu chini, tunafanya pamoja. Tuwe na mapigo matatu mtawalia. Mapigo matatu, pigo moja, mawili, matatu. Umefanya? Tuwe na mapigo matano mtawalia. Moja, mawili, matatu, manne, matano. Hayo ndiyo mapigo. Moja ni pigo, mapigo. Sasa tunasema silabi ni mapigo ya sauti. Jinsi unapotamka neno au tamkapo neno, sauti hutoka. Niwe na mfano, nikiwa na neno kitabu. Unajua siwezi nikasema kitabu, hata huwezi ukasikia nimesema nini. Kitabu, eti iwe sauti moja, liwe pigo moja, hutaelewa ninasema nini. Sasa hilo neno huwa tunalivunja vunja ama tunalitenganisha tenganisha, kisha yanatoka yakiwa mapigo. Nikiwa na neno kitabu, sasa tutatumia mbinu ya mapigo ya makofi ili tuweze kujua neno lina mapigo mangapi au lina silabi ngapi. Tuanze kwa neno kitabu. Twafanya pamoja. Neno kitabu twalitamka vipi? Twasema kitabu. Mapigo mangapi? Ki pigo moja, ta pigo la pili, bu pigo la tatu. Kwa hivyo neno kitabu lina mapigo moja, mawili, matatu. Hizo ndizo silabi. Kwa hivyo kwa kifupi, iwapo mwalimu atakwambia uhesabu idadi ya mapigo, idadi ya silabi, kwa kifupi yuakwambia uhesabu idadi ya mapigo ya sauti katika kulitamka neno lolote ambalo utakuwa umefanya nini, umepewa. Niwe na neno kama pumzika. Pumzika, sio pumzika. Mapigo mangapi? Pu moja, mawili, zi la tatu, ka. Mapigo pumzika. Nina mapigo manne ya sauti. Kwa hivyo hilo neno pumzika nitasema lina silabi ngapi? Nne. Tushaelewana hapo? Hebu nikupe maneno mengine matatu ujaribu kuhesabu mapigo ya sauti, kisha tutaona iwapo umepata au umeteleza kidogo. Nikupe neno la kwanza, nitakupa neno mwanamke. Kwa hivyo neno la kwanza nimekupa neno mwanamke. Naomba uhesabu idadi ya silabi katika neno mwanamke. Neno la pili nitakupa neno kielelezo. Neno kielelezo. Kisha neno la tatu nitakupa neno mkutano. Mkutano. Neno mkutano. Hebu jaribu kufanya hili zoezi Kisha tuone iwapo umepata au utahitaji maelekezo zaidi. Tuanzie kwa neno mwanamke. Ushafanya shughuli hiyo? Umeandika hapo. Hebu sasa tufanye kwa pamoja. Mimi huwahimiza wanafunzi wangu kuwa ni vyema zaidi wakitumia mapigo ya makofi, hata kama si lazima utoe ile sauti. Unajua kuna wengine ukiwaambia hivyo alafu zinakuwa kuwa ni kelele zimejaa darasani, panakuwa hapana masomo. Kwa hivyo jaribu tu hata usipokutanisha vile viganja ili uweze kujua. Tuanzie neno la kwanza, ni neno mwanamke. Tunahesabu neno mwanamke lina silabi ngapi? Na tumesema silabi ni mapigo ya sauti katika kulitamka neno ama kulitaja neno. Neno mwanamke, mwa na m ke. Shabash. Kwa hivyo tuna mwa pigo moja, silabi moja, na pigo la pili. Kwa hivyo tuna mapigo mawili sasa. M pigo la tatu, ke pigo la nne. Kwa hivyo neno mwanamke lina silabi ngapi? Silabi nne. Lina silabi nne. Tuje kwenye neno kielelezo. Kama kawaida tunatumia mapigo ya makofi. Ki, e, le, le, zo. Kwa hivyo tuna mapigo mangapi? Ki pigo moja, e silabi ya pili, le ya kwanza silabi ya tatu, le nyingine silabi ya nne, alafu zo silabi ya tano. Kwa hivyo neno kielelezo lina jumla ya silabi tano. Tunaenda kwenye neno mkutano. M, ku, ta, no. M pigo moja, silabi moja. Ku pigo la pili, silabi ya pili. Ta pigo la tatu, silabi ya tatu. No pigo la nne, silabi ya nne. Kwa hivyo neno mkutano lina silabi ngapi? Silabi nne. Na uhakika kuwa umekwisha kufahamu jinsi ya kuhesabu idadi ya silabi katika maneno. Katika lugha ya Kiswahili, wakati tunapojaribu ama si tunapojaribu, tunapoonyesha idadi ya silabi ama tunapoonyesha mapigo ya maneno, huwa twatumia vistari vifupi. Mfano, nikiwa na neno mwangaza, na nimeambiwa nionyeshe silabi katika neno mwangaza, nitakuja nigawe mwa silabi ya kwanza. Kwa hiyo silabi ya kwanza ni mwa, kisha niweke kistari kifupi kutenganisha silabi ya kwanza na silabi ya pili. Alafu na nga ni silabi ya pili, nga ni silabi ya pili, nitie kistari kingine kifupi kutenganisha silabi ya kwanza, ya pili na sasa silabi ya tatu. Kisha silabi ya tatu itakuwa ni za. Kwa hivyo hili neno hii ndiyo silabi ya kwanza, nga ndiyo silabi ya pili, kisha za ndiyo silabi ya tatu. Kwa hivyo wakati wowote katika mtihani ukiambiwa uhesabu idadi ya silabi katika neno, tumia mapigo ya sauti, kisha huwa vyema ukijaribu kutumia, si kujaribu, ukitumia vistari vifupi kutenganisha. Waweza pia ukakutana na swali ambapo umeambiwa chagua neno lenye silabi 6 au 7 kwa mfano. Kazi ni mboga kabisa. Hebu tuwe na mfano tuweze kubainikiwa bayana jinsi silabi huhesabiwa. Kwa hivyo Hapa tutakuwa na mfano wa swali ambapo umeambiwa onyesha neno lenye silabi ngapi? Tuseme silabi kama sita hivi, silabi sita. Huu ni mfano tunautumia. Kisha kumbuka, wale ambao ni wanafunzi wa shule za msingi huwa unapewa majibu mawili, huwa tuna A, tuna B. Kisha mimi sipendi kutumia hii, maanake katika Kiswahili hatuna herufi hiyo C. Kwa hivyo mimi kwa kawaida huwa natumia ch, kisha tuna D. Huwa umepewa majibu mangapi? Majibu manne: A, B, Ch na D. Tuseme katika A umepewa neno kama waliopelekwa, waliopelekwa. Kisha B ukapewa neno mwinuko, neno mwinuko. Kisha kwenye ch ukapewa neno kiongozi, neno kiongozi. Kisha kwenye D ukapewa labda neno kama asiyefahamika. Kwa hivyo swali letu li hivyo, umeagizwa ama umepewa maagizo uonyeshe neno lenye silabi sita. Kumbuka jinsi nilivyokuambia katika video ya awali, usithubutu kujibu swali kabla hujasoma swali hilo, ikiwezekana mara ngapi? Mara mbili, ndiposa uweze kufahamu, uweze kubaini swali la tahini nini, na huwa vyema zaidi ukitambua neno lenye uzito, neno lenye uzito. Neno hilo lenye uzito ndio huwa msingi, ndio huwa msingi wa swali lenyewe. Nakumbuka nyumba bila msingi itafanya nini? Itaporomoka. Kuporomoka kwa nyumba isiyokuwa na msingi, kuporomoka kwake si ajabu. Kwa hivyo usipofahamu msingi wa swali, kuporomoka kwako katika swali hilo si ajabu, sio? Kwa hiyo mwanzo tambua swali kuu. Niliwaambieni kuwa swali lile, sio swali, neno kuu katika swali ambacho ndicho huwa kiini cha swali hilo, ndio huwa msingi wa swali hilo, ni sawa na ufunguo. Na nikakwambia kwa mfano, uwe kwamba una gari, gari lako hata kwenye hati miliki jina lako ndilo limeandikwa, lakini umepoteza funguo. Amini usiamini, utaweza kulifungua gari hilo? Utakaa hapo, gari ndilo hilo ni lako, lakini huwezi ukalitumia. Ama hata nyumba ikiwa yako na huna funguo, ha? Kuna yule askari ambaye huwa mlangoni, kuna kile kitendawili, askari mlangoni, jibu ni kufuli, na wingi wa kufuli ni makufuli, sio vifuli, kufuli, makufuli. Ngeli gani? Li ya. Sasa askari mlangoni, kufuli, amekukodolea macho, huna ufunguo, utafungua? La hasha. Vivyo hivyo, usipotambua neno kuu, usipotambua kiini cha swali, usipotambua msingi wa swali, usipotambua neno la kufungulia swali, hutaweza kulijibu. Hebu sasa tulisome swali hili kwa pamoja. Onyesha neno lenye silabi sita. Mwanzo tumesema tutambue mzizi wa swali ama msingi au neno kuu. Neno kuu ni silabi. Mwanafunzi bora, mwanafunzi bingwa, mwanafunzi mahiri, mwanafunzi ambaye ni farisi huwa mwanzo anajiuliza, anajidadisi mwenyewe, anajiuliza, oh, nini maana ya silabi? Halafu hata hapo juu kwa kutumia kalamu ya mate ama penseli waweza kuandika kuwa silabi ni mapigo ya sauti. Silabi ni mapigo ya sauti. Sasa ukikwisha kufanya hivyo, utaweza kukumbuka kwa njia ambayo ni rahisi kabisa.
Kisha sasa tunakuja, usisahau kutumia mtindo niliokufundisha. Tuanzie wa, pigo moja silabi moja, li, pigo la pili silabi ya pili, o, pigo la tatu silabi ya tatu, pe, pigo la nne silabi ya nne, le, pigo la tano silabi ya tano, kwa, pigo la sita silabi ya sita. Kando na hayo, nimekufundisha kuwa huwa twavitumia vistari vifupi kutenganisha silabi. Kwa hivyo itakuwa hivi: wa, li, o, pe, le, kwa. Silabi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na kuomba mwanafunzi wangu, tumia mtindo huu. Usio wanafunzi ambao huwa wana pupa na papara. Nakumbuka Waswahili husema pupa zina madhara, utadhurika, na sitaki udhurike mimi, nataka ufaidike. Usio wanafunzi ambao huwa anakuja anatazama swali kama hivi alafu anaanza kubahatisha bahatisha. La hasha. Haraka za kwenda wapi? Hujui kuwa haraka haraka hazina baraka, kakaka haina baraka, mwenda pole hajikwai, simba mwenda pole ndiye mla nyama. Nenda taratibu, nenda kwa makini. Kumbuka, iwapo ni wale wa shule za msingi, karatasi huwa na maswali 50 na umepewa muda wa saa 1 dakika 40. Kwa jumla ni saa dakika 100, na dakika 100 ukigawa kwa maswali 50, kila swali umepewa dakika ngapi? Dakika 2. Dakika 2 zimetosha. Kwa hivyo usikimbie, usiharakishe. Ushafahamu? Asante kwa kunipata. Tuje katika b. Mui, pigo moja silabi moja. Nu, pigo la pili silabi ya pili. Ko, pigo la tatu silabi ya tatu. Sima kazi hii imekuwa rahisi. Kwa hivyo utakuwa na mui, nu, ko. Silabi moja, silabi mbili, silabi tatu. Silabi tatu. Fanya hivi hata katika karatasi yako ya mtihani. Tumia penseli. Nina uhakika mwalimu wako hata kukataza. Hata huo umeambiwa kwenye maagizo ukurasa wa kwanza. Chochote utakachotaka kukiandika ambacho si jibu, kiandike katika karatasi hii. Karatasi ipi? Karatasi ya majibu. Fanya hivi. Hivi ndivyo wapitao hufanya. Mbona wewe usifanye hivyo? Naomba tuwe na maagano, makubaliano kuwa hii ndio njia utakaokuwa ukiitumia katika kujibu maswali. Ukiitumia njia hii, mambo yatakuwa wow, mambo yatajipa. Tuenda kwenye ch. Ki, pigo moja, silabi moja. O, pigo moja, silabi ya pili, sio? Aha. Ki, o, ngo, zi. Kwa hivyo tutakuwa na ki, o, ngo na zi. Silabi moja, mbili, tatu, silabi ngapi? Silabi nne. Twende kwenye da. Aha. A, C, Y, F, H, Ni. Aha, samahani. Asiyefahamika. Silabi ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, silabi 7. Kwa hivyo turudi katika swali letu. Tuliambiwa tuonyeshe neno lenye silabi ngapi? Silabi 6. A ni silabi 6? Ndio. B silabi ngapi? 3, si 6. Ch silabi ngapi? 4, si 6. D silabi ngapi? 7, si 6. Kwa hivyo moja kwa moja jibu letu ni A. Kwa hivyo kwenye karatasi ya majibu utaenda uandike jibu ni A. Hapo nina uhakika sasa hutakuwa na tatizo tena katika kuyajibu maswali kuhusiana na kuhesabu idadi ya silabi katika maneno. Kumbuka tumesema silabi ni mapigo ya sauti katika utamkaji wa neno. Usisahau Subscribe hapo chini, hebu fanya hivyo sasa hivi, usisahau. Mwambie mwenzako kuwa masomo yanaendelea mtandaoni. Mbona uandikie mate ilhali wino upo? Sisi tupo kwa ajili yako. Tuulize maswali, tutumie ujumbe, au sio? Pasipo kufuja wakati. Kumbuka huwa tunasema wakati ukienda haurudi, na wakati una nini? Una mbawa. Ha? Ukipuruka, ukipaa, hata ukimbize. Wakati ukienda umeenda, wakati ukienda haurudi. Kwa hivyo sitaki tufuje hata sekunde moja. Ukiwa hapo umekwisha kufahamu silabi ni nini, naomba sasa nikuingize katika sasa tuzidi kuchimba na kuchambua, eh? Sio? Aha. Sasa tuchimbe zaidi ama tuingie kwenye kina. Eh? Wakati unapoanza kuogelea, mwanzo huo unaanza kuogelea kwenye maji ya kina kifupi. Unajua kina ni urefu wa kwenda chini, kimo ni urefu wa kwenda juu, sio? Kimo urefu wa kwenda juu, kina urefu wa kwenda chini. Sasa uanzapo kujifunza kuogelea, mwanzo unaogelea kwenye maji ya kina kifupi kina, halafu kadri unavyozidi kuwa mwogeleaji stadi, sasa umekuwa samaki, unaenda kwenye maji ya kina kirefu. Sasa sisi tunazidi sasa kwenda kwenye maji ya kina kirefu. Aha, masomo yamekuwa matamu. Haya, tunaingia sasa kujua aina za silabi. Aina za silabi. Aina za silabi. Kwenye aina za silabi huwa aina ya kwanza ni silabi za irabu au vokali pekee. Silabi za irabu pekee. Hii ni silabi ambayo imejisimamia lakini ni irabu peke yake. Irabu ambayo imefikia kiwango cha kukomaa kuwa silabi. Tuwe na mfano ili tuweze kufahamu mambo haya bayana. Kwa hivyo tumesema silabi za irabu pekee. Mfano, hebu tazama neno oa. Neno oa. Neno oa. Neno oa, hebu tuangalie lina mapigo mangapi ya sauti? Lina silabi ngapi? O, A, O, A. Kwa hivyo neno oa lina o na a. Hii ni silabi ambayo imejisimamia. Hii ni silabi ambayo imejisimamia. Lakini kwenye hili neno oa, hii silabi ni silabi ambayo ni ya vokali pekee. Nikiandika v, v yasimamia vokali. Nikija kwenye a, pia ni silabi na ni ya vokali pekee. Kwa hivyo hii ni silabi ambayo imeundwa kwa vokali pekee. Tazama neno kama ua. Ua. Ua ni u na a. U ni silabi imejisimamia, a ni silabi ambayo imejisimamia. Hii ni vokali na hii ni vokali. Kwa hivyo sasa hizi ni silabi za irabu au vokali pekee. Au tazama kwa mfano niwe neno kama niwe na neno kama neno lipi? Niliona. Niliona. Hapa nina kitenzi niliona. Nina kitenzi niliona. Na usisahau kusubscribe. Wewe ukikosa kusubscribe, wewe subscribe, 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 sio? Haya, niliona. Hebu nitenganishe. Ni, li, o, na. Niliona.
Ukitazama hii o ni silabi ambayo imejisimamia. Kwa hivyo hii ni silabi sawa na hizi nyingine. Hii ni silabi, hii ni silabi, hii nayo ni silabi. Lakini ukitazama silabi hii o ni silabi ambayo imeundwa kwa irabu au vokali peke yake. Ushafahamu hapo? Sadakta, safi kabisa. Kwa hivyo hizi ndizo huwa zaitwa silabi za irabu pekee. Baada ya kujua silabi za irabu pekee, tunapiga hatua tuone aina ya pili ya silabi. Na aina ya pili ya silabi ni silabi za konsonanti pekee. Kwa hivyo hapa ni pale ambapo konsonanti itakuwa imejisimamia peke yake, lakini konsonanti hiyo ni silabi, yaani inatamkwa kivyake. Hebu nikupe mfano ndipo uweze kuelewa. Tazama kwa mfano, niwe na neno kama mtoto. Neno kama mtoto. Neno hili mtoto, nikija nigawe mapigo ya sauti ama zile konsonanti m, to, to. Hebu ona, nitakuwa na m, to, to. Ushafahamu hapo? Sasa hapa hii m ni silabi, to ni silabi, to nyingine ni silabi. Ushafahamu hapo? Ushaelewa? Lakini sasa hii silabi ya kwanza imeundwa kwa konsonanti pekee. Sasa hizi ndizo huwa tunaziita silabi za konsonanti pekee. Waweza ukawa na mifano mingine. Kwa mfano, niwe na mfano kama m, mguu. Sasa hii m, neno mguu lina silabi tatu. M, gu, u. Hii ni silabi, hii ni silabi na hii ni silabi. Silabi ni tatu. Lakini hii silabi ya kwanza hapa ni silabi ambayo ina konsonanti pekee. Ndiposa hizi zaitwa silabi za konsonanti pekee. Aha. Napopiga funda la maji ninakupa nafasi ya kusubscribe. Kwa hivyo naomba subscribe kwenye video hii ili wakati wowote ambapo tunakuwekea video nyingine unakuwa wa kwanza kupata yale mambo yakiwa yangali moto, yakiwa hayajapoa, au sio? Subscribe, mtumie rafiki yako ujumbe, msambazie video hii, tufaidike sote pamoja, au sio? Aha. Twaenda kwenye aina ya tatu ya silabi, aina ya tatu ya silabi, aina ya tatu ya silabi ambayo ni, nimepiga funda la maji kulainisha koo. Aina ya tatu ni silabi za konsonanti na irabu. Irabu pia huitwa vokali. Silabi ambazo huundwa kwa konsonanti na vokali. Na utagundua kuwa katika lugha ya Kiswahili hizi ndizo silabi ambazo huwa za kawaida sana. Asilimia kubwa ya maneno ya lugha ya Kiswahili huwa yanatumia muundo huu wa silabi za konsonanti na irabu au konsonanti na vokali. Na naomba nikufahamishe ewe mwanafunzi wangu mpendwa kuwa silabi hizi zinazoundwa kwa Konsonanti na irabu au konsonanti na vokali pia huwa zaitwa silabi sahili. Silabi sahili. Naomba hapo uandike. Huwa pia zaitwa silabi sahili. Kwa hivyo iwapo katika mtihani utakutana na swali ambalo unahitajika kubainisha au kutambua silabi ambazo ni sahili, si nyingine bali ni hizi ziundwazo kwa konsonanti na irabu au konsonanti na vokali. Mfano rahisi, nichukue nomino kitabu. Hapa ninayo nomino kitabu. Nina nomino kitabu. Hebu tutenganishe silabi katika neno kitabu. Mtindo wetu wa kawaida wa kutumia mapigo ya makofi. Twende kazi. Kitabu. Silabi tatu, mapigo matatu ya sauti. Kwa hivyo neno kitabu tuna ki, tuna ta, kisha tuna bu. Safi kabisa. Hebu tuone. Ki ni silabi, umeiona hiyo? Ta ni silabi, bu ni silabi. Neno kitabu lina silabi ngapi? Lina silabi tatu. Ndani ya silabi ya kwanza kuna konsonanti. Hii k ni konsonanti, i ni vokali. Kwa hivyo silabi hii imeundwa kwa konsonanti na vokali. Ta, t ni konsonanti, a ni vokali ama irabu. Ukiona nimeandika k, konsonanti, v yasimamia vokali ama irabu. Kisha b, b ni konsonanti, u ni vokali au irabu. Kwa hivyo katika neno kitabu, sio? Katika neno kitabu nina silabi tatu au mapigo matatu ya sauti katika kutamka, na kila sauti imechukua muundo wa konsonanti na irabu, konsonanti na vokali, konsonanti na vokali. Sauti hizi au silabi hizi, samahani, ndizo huwa zaitwa silabi sahili. Kwa hivyo katika mtihani wa kuuliza silabi sahili ni pale ambapo pana konsonanti, vokali, konsonanti, vokali, konsonanti na vokali. Na nimekwambia hizi ndizo silabi za kawaida katika maneno mengi ya Kiswahili. Tu pamoja tunazidi kuyakunja masafa, na ninashukuru sana kwa sababu umeniambia kuwa umesubscribe. Usisahau kusubscribe hivi kwamba utaweza kufuatilizia masomo yetu somo moja baada ya jingine. Kumbuka Waswahili husema anywae maji kwa konzi. Konzi ni hebu tazama huu mkono, alafu nimekunja kidogo, ninajaribu kuunda kama bakuli hivi, sio? Sasa hii ndio huitwa konzi ya mkono. Hapa ndani sasa, huu mkunjo, muunganisho huu. Sasa anywae maji kwa konzi. Kwa hivyo ni chote maji, kisha nimeanywa maji kwa konzi. Sasa Waswahili husema au wahenga walitoa methali wakasema, anywae maji kwa konzi kiu yake i pale pale. Kumaanisha nini? Kiwango cha maji katika konzi hakiwezi kikakata kiu, sio? Maanake utahitaji ushinde hapo na utachoka, sio? Kwa hivyo, lakini anywae maji kwa wingi, kwa bilauri, ona mimi na maji, una uhakika kwamba nitakuwa na kiu? Kiu itafanya nini?
Itaisha. Ndio nakwambia usinywe maji kwa konzi. Usitazame video moja ukasema ah, sasa nimekuwa bingwa. Fuatilizia video hizo nyingine zote. Kando na hayo, usiseme eti kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa 8 naweza nikatazama tu video ya 8. Nenda kule kwenye video za 7, 6, 5 na 4 na utapata kuwa kuna mambo mengine mengi ambayo labda ulisahau, utajikumbusha. Tu pamoja mwanafunzi, hebu subscribe ndipo tuweze kuenda kwenye hatua ya tatu au aina ya si ya tatu samahani, aina ya 4 ya silabi. Tu pamoja? Aha. Kabla hatujaenda kwenye aina ya 4 ya nini? Aina ya 4 ya silabi. Kwa hivyo sasa tunaenda kwenye aina ya 4 ya silabi. Aha. Tu katika aina ya ngapi? Ya 4. Usiwe umesahau. Tulisema aina ya kwanza silabi za irabu pekee. Aina ya pili silabi za konsonanti pekee. Aina ya tatu silabi sahili au silabi zinazoundwa kwa konsonanti na irabu au konsonanti na vokali. Ushafahamu hapo? Sasa tuingie katika aina ya 4 ya silabi ambazo huwa zaitwa silabi. Hebu nisomee silabi funge. Na hizi silabi funge aghalabu au kwa kawaida utagundua haswa katika maneno ambayo ni ya asili ya Kibantu. Yaani maneno sasa hebu nikurudishe katika somo la historia, somo la jamii. Nina uhakika unafahamu kuwa lugha ya Kiswahili ilitokana na mchanganyiko wa Kiarabu na lugha za Kibantu, sio hasa zile za kutoka mwambao wa pwani. Kisha na pia kuna maneno mengine ambayo yamekopwa ama yameingizwa kutoka lugha nyingine kama Kiingereza, Kireno, Kifaransa. Sasa utagundua maneno mengi ambayo yametokana na lugha za Kibantu huwa hayana hizi silabi funge, ndiposa huwa si za kawaida sana, lakini maneno haya huwa yapo katika maneno ambayo asili yake ni lugha nyingine ambazo si za Kibantu. Na ni vyema ufahamu silabi funge ni silabi ambazo huishia kwa konsonanti. Konsonanti huwa za wakanganya sana wanafunzi wengi katika mitihani, hasa pale ambapo umeambiwa hesabu idadi ya silabi katika neno fulani. Tutaona mifano hapa. Ni silabi ambazo huwa zaisha kwa konsonanti. Nikutolea mfano ndipo uweze kubainikiwa. Nikikupa neno maktaba, nikakwambia uhesabu idadi ya silabi katika neno maktaba. Kuna watu ambao watakimbilia kusema ma kisha k kisha ta kisha ba, halafu akakwambia kuwa ma ta ba, lakini ukweli ni kuwa hili neno njia yake ya utamkaji si hiyo. Njia yake ya utamkaji ni kuwa ni mak, pigo moja, mak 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 mak, halafu ta na ba. Iwapo naweza nikatumia vistari vifupi katika kugawia, nitasema hili neno ni mak. Hii ni silabi moja, hii ni silabi moja, halafu nitakuwa na ta kisha niwe na ba. Sasa silabi kama hii ambayo imeishia kwa konsonanti, si zile za konsonanti pekee, usichanganye, Bali ni silabi ambayo imeisha kwa konsonanti. Na nimekwambia aghalabu kwa kawaida huwa ni maneno ambayo asili yake sio lugha za Kibantu, lugha za nje. Kwa hivyo maktaba. Sasa hii ndiyo iitwayo silabi funge. Hii ni silabi funge. Kwa hivyo iwapo utaagizwa uhesabu idadi ya silabi katika neno maktaba, hutasema ni 4, bali ni ngapi? 3. Mfano mwingine, tazama neno kama daftari. Neno kama daftari. Neno daftari ukihesabu idadi itakuwa ni daf. Daf. Daf ni silabi moja. Hutasema da alafu f alafu ta alafu ri. Ni daf ta ri. Kwa hivyo daf silabi moja, ta kisha ri. Hii ni konsonanti. Kwa hivyo ukitazama silabi yetu hapa imeishia kwa konsonanti. Sasa hii ndiyo iitwayo silabi funge. Silabi funge. Mifano mingine ni neno kama mufti. Tazama neno mufti lina silabi mbili, muf na ti. Hii ni silabi na hii ni silabi. Sasa hii manake yaishia kwa konsonanti ndiyo yaitwa silabi funge. Nina uhakika umebainikiwa bayana dhahiri shahiri kuhusu silabi funge. Subscribe ndipo tuende katika aina ya tano ya silabi. Umekwisha kufanya hivyo? Mwanafunzi, natumai kuwa mafunzo haya yanakuandaa kikamilifu kukabiliana na mtihani wowote. Kwa hivyo tunaenda kwenye aina ya tano ya nini? Aina ya tano ya silabi. Kwa hivyo naomba uniruhusu niweze kukonga roho, niweze kukata kiu ili tuendelee na mwanafunzi wangu. Nilikuwa nimetua kidogo, manake nilikuwa nikitaka kutafuta nyenzo zangu ama vifaa vyangu vya kufundishia ili niweze nikakuweza kuelekeza kwa njia inayofaa zaidi uweze kuelewa aina ya tano ya silabi. Aina ya tano ya silabi, kabla hatujaijua inaitwaje, naomba nikupe neno kitenzi changa. Changa. Swali dadisi tu, ujidadisi, ujiulize kwenye fikra na mawazo yako, nini maana ya kuchanga? Neno changa au kitenzi changa ni kitawe. Unajua vitawe? Vitawe ni maneno ambayo huunda matawi, yaani neno moja lina maana zaidi ya moja. Neno changa ni kitawe, lakini sina haja kwa sasa na maana hizo nyingine za kitenzi changa. Maana ambayo ninayo ama maana ambayo ninadhamiria au ninayokusudia au ninayonuia ya kuchanga ni kule kuleta pamoja. Kule kuleta nini? Pamoja. Kuchanga. Na hebu nikurudishe nyuma kidogo. Siku hizi japo mambo haya yameisha kidogo, lakini enzi za kitambo, lakini si kitambo sana. Kwa mfano, watu walipotaka kujenga kama shule hivi au kanisa, walikuwa wakiwaita watu waje kuwasaidia. Na wanapowaita watu, ungepata wameweka kapu kubwa, kapu. Unajua kapu? Aha. Kapu kubwa limewekwa mahali fulani, halafu kila mtu anaanza kutoa mchango wake. Sasa waona mahali ambapo tunaenda, mchango wake. Sasa yupo ambaye yeye atakuja atatoa noti, pesa za noti, Yupo mwingine ambaye yeye atakuja atoe mchango wa sarafu. Mchango wa sarafu. Sarafu ni zile pesa ambazo za vyuma, sio? Yupo mwingine ambaye yeye atasema atatoa hundi. Hundi ni cheki. Hundi ni cheki. Kwa hivyo yeye ataandika hundi, nimetoa mchango wangu wa 300,000, kisha andike hundi. Yupo mwingine ambaye yeye atasema sina noti, sina sarafu, sina hundi, lakini labda atakuja na fahali. Unajua fahali? Fahali ni yule ng'ombe dume. Aje aseme huyu fahali muuzeni, mnadini, halafu pesa zitakazopatikana kutoka na kunadiwa au kuuzwa kwa fahali huyu ndio nimetoa kama mchango wangu. Kwa hivyo wapo wale ambao watatoa mchango. Mwingine anaweza akaja hata na mawe, mwingine iwapo ni shule ilikuwa ikijengwa, mwingine aliweza akaja na saruji. Saruji ni simiti, akatoa kama mchango wake. Na huyu yupo mwingine ambaye atasema mimi sina pesa, sina noti, sina hundi, lakini mimi nimetoa huduma yangu kwamba siku ya ujenzi iwapo watahitaji kama fundi bomba yule wa kuunganisha mifereji, nitatoa huduma yangu kwamba nitaifanya kazi hiyo pasipo kudai malipo. Kwa hivyo yeye ametoa mchango wa huduma. Sasa huu sasa ndio waitwa mchango. Huu ndio waitwa nini? Mchango. Neno mchango limetokana sasa na kitenzi changa, kutoa, sio? Au ku. Sasa baadaye tutapata kitenzi changanya. Wanisoma hapo? Kuchanganya, mchanganyiko, sio? Na natumai sasa umefahamu maana ya mchango, maana ya mchango kutokana na changa. Tukiwa hapo, hebu nikuingize katika neno changamano. Changamano. Changamano ni mkusanyiko au mchanganyiko. Hebu nitumie neno mchanganyiko. Mchanganyiko. Mchanganyiko au mkusanyiko wa vitu tofauti tofauti ambavyo vimewekwa pamoja. Kwa mfano, umechukua mahindi na maharagwe, alafu ukatokosa ukachemsha pamoja, ukapata mchanganyiko ambao huitwa pure. Watu kutoka maeneo mengine huita githeri, sisi kwetu tunakotoka tunaita nyoyo. Unajua nyoyo? Nyoyo ni mchanganyiko huo. Ushafahamu? Au hebu nikupe mfano rahisi. Mwanafunzi, hapa sijui hapo iwapo utaweza kuona nina chokoleti hapa, ambao hutumiwa, unajua inatumika vipi? Na chokoleti hapa. Kisha hapa nina kitu kingine ambacho nitakuonyesha. Hapa nina nini? Sukari. Wengine hupenda sukari sana, lakini usiibe sukari ya mama, sio? Hapa nina sukari. Kisha hapa nina kikombe, halafu upande huu nina maji, sio? Sasa hebu tazama kile ambacho nataka kukifanya. Nitachukua chokoleti yangu, halafu nimeifungua. Baada ya kufungua, ndani yake mna kijiko cha kuchanganyia, au cha kutilia. Nimechukua kijiko kimoja cha nini? Chokoleti, halafu nimefanya nini? Nimeweka kwenye kombe langu, manake hili ni kombe, ni kubwa. Kipi kikubwa? Hili kombe langu. Kwa hivyo nimeweka chokoleti kwenye kombe langu. Haya, baada ya kufanya hivyo, nikafanya nini? Nikachukua, labda wewe hutumia vijiko vingapi? Vinne. Mashallah. Hivyo ni vingi mno. Sukari nyingi tena Utafanya kwamba kumbukumbu zako wewe mtu wa kusahau sahau mambo haraka. Ukiingia kwenye chumba cha mtihani, wapo umezoea kula sukari nyingi, ukiingia kwenye chumba, oh, unajaribu utakuna kichwa bwana, utakuwa na upara kama huo. Alafu nichukue nini? Sukari nimeweka kijiko cha kwanza, kijiko cha pili. Sasa humu ndani nina nini? Sukari na chokoleti. Alafu nimechanganya. Halafu baadaye, baada ya hapo nichukue nini? Maji. Ushafahamu? Alafu nimimine maji haya, nimemimina maji haya, nimemimina. Aha. Kisha baada ya kumimina maji, sasa nina koroga. Koroga, koroga, koroga. Koroga, koroga, koroga. Alafu mwanafunzi, je, humu ndani nina nini? Humu ndani nina mchanganyiko. Sasa nimeviweka vikawa kitu kimoja. Mle ndani, humu ndani mna sukari, humu ndani mna chokoleti, humu ndani mna maji. Sio? Mtainywa baadaye kisha kumaliza somo, na nimekukaribisha pia. Na haitakuwa chai ya mkono mmoja, pana kifuniko, pana kitu kingine. Sio? Jiunge nami baada ya kipindi, baada ya kusubscribe. Hebu subscribe hapo alafu tutazungumza baadaye. Sasa tunapokuwa katika aina ya tano ya silabi, huwa sasa twaziita silabi changamano. Silabi changamano. Na silabi changamano, mwanafunzi wangu, ni silabi ambayo ni mchanganyiko. Unachukua konsonanti mbili halafu unachanganya na vokali. Hebu nitumie mfano huu kuwa nitakuwa nimejaribu kutumia mbinu ambayo itakufanya uweze kuyaelewa mambo haya barabara kabisa. Ha? Iwe rahisi kuwa hata wewe siku nyingine ambapo mwalimu atachelewa kuja darasani utaweza kuwafundisha wanafunzi wenzako, sio? Naam. Hata wewe waweza ukawa mwalimu, kazi hii si mbaya. Ubaoni nimekuchorea, nina tanki la kwanza hili kubwa. Hili tanki la kwanza litakuwa si la maji, ni tanki ambalo humu ndani mmejaa konsonanti nyingi, konsonanti zote zi humu ndani. Halafu tenki la pili nalo ni tenki dogo ambalo lina irabu, au hili tanki lina vokali. Si unajua hizi ni chache tu, ni a, e, i na o, kisha tuna u. Waona hapo mwanafunzi? Kwa hivyo tuna matenki mawili. Tenki la kwanza limejaa, mle ndani mna konsonanti B, C, D, D, G, H, H, J, K, L, M, N. Kisha humu hiki kijitenki kidogo kuna irabu. Halafu kila tenki humu hapa chini pana bilula. Si unajua bilula eh? Ile ambayo huwa ukifungulia maji yanaanza kutononoka, kule kutonatona au kudondoka dondoka. Unajua huwa tunasema churu si don don don. Unajua maana ya methali hiyo? Haya, nenda kwenye kikasha uniandikie maana ya methali hiyo. Kwa hivyo itakuwa kuwa, halafu hapa nitakuwa na kifaa kama bakuli hivi. Hili ni bakuli la kukusanyia mchanganyiko wangu. Sasa itakuwa nikifungulia bilula hii bilula nikifungua inamwaya nini? Konsonanti, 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 konsonanti. Na hizi zinatoka nyingi. Kumbuka ni bomba kubwa, ni mfereji mkubwa. Kwa hivyo unamwaya konsonanti nyingi kwa pamoja. Halafu nikifungua sasa hii ni ya chur, kwamba konsonanti zinatoka kwa wingi chur. Lakini hii ya vokali, kumbuka ni bomba ndogo, kwa hivyo ni mfereji ambao ni mwembamba. Kwa hivyo unatoa Irabu zinatona, zinadondoka top top top, do do do. Kwa hivyo hii inamwaya vokali, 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 halafu zinachanganyika. Kwa hivyo hapa nitakuwa nikipata konsonanti, konsonanti imechanganywa na vokali, au ninapata konsonanti, konsonanti, konsonanti imechanganywa na vokali. Wafahamu mambo haya? Haya mambo usipoyafahamu, mimi sijui nitatumia mbinu gani sasa nyingine ya kukufanya ufahamu mambo haya. Sasa wakati wowote unapokuwa na mkusanyiko wa konsonanti mbili na vokali au konsonanti tatu na vokali, sasa hiyo ndiyo huitwa silabi changamano. Hebu tupate mifano, tupate mifano. Huu mchoro umekuwa mtamu hata ninahisi vibaya nikiufuta, lakini kwa sababu sina nafasi nyingine, naomba uniruhusu nifute hapa. Silabi changamano. Kwa mfano niwe na neno kama mfungwa. Nina neno mfungwa, neno mfungwa, sio? Hebu tuhesabu idadi ya silabi katika neno mfungwa. Pigo la kwanza m, pigo la pili fu, pigo la tatu ngwa. Mfungwa. Hebu ona, hii yote ni silabi moja, hii ni silabi. Sasa iwapo ningekuwa wewe hapa, ningekuwa nishatambua hii ni silabi ya konsonanti pekee, nayo hii ni silabi sahili ya konsonanti na vokali. Kisha hii nayo ina konsonanti, konsonanti, konsonanti na imechanganywa na nini? Na vokali. Kwa hivyo sasa huu ni mchanganyiko wa konsonanti nyingi na vokali. Kwa hivyo mwanafunzi wangu, hii huitwa silabi changamano. Aha, mambo haya yamekuwa mswaki kabisa. Mfano mwingine, kuna methali husema yaliyopita si ndwele. Ndwele ni wingi wa uwele, uwele ni ugonjwa. Kwa hivyo yaliyopita si ugonjwa tena, tugange yajayo, tutibu yanayokuja, tusahau yaliyopita. Yaliyopita si ndwele, yaliyopita si ndwele. Hebu tuhesabu, tunasema ndwe, hatusemi ndwele, ni ndwele. Mapigo mangapi? Mawili. Silabi ngapi? Mbili. Hebu tuonyeshe kwa kugawa, tuna ndwe na le. Hebu tuone, hii ni silabi moja na hii ni silabi nyingine. Hii silabi imeundwa kwa konsonanti, konsonanti, konsonanti na imechanganywa na vokali ama irabu. Hii nayo ni silabi sahili ya konsonanti na vokali. Kwa hivyo mwanafunzi wangu, ndwe ndiyo silabi changamano. Aha. Oha. Hadi hapo tunafikia mwisho wa somo letu la leo. Mimi sina jingine ila kukushukuru sana kutokana na usikivu wako, kutokana na ufuatilizi wako, na kutokana na mchango wako, na kutokana na kusubscribe kwako. Kama huja subscribe, subscribe ili video itakayofuata uweze pia kuipata mara moja. Hadi wakati huo mwingine, ninazidi kukuhimiza nikikwambia uzoefu ndio mama wa maarifa.
Uzoefu ndio mama wa maarifa. Uzoefu ndio huzaa maarifa. Uzoefu hutokana na mazoea na mazoea hutokana na mazoezi. Naomba uzidi kuyafanya mazoezi mengi zaidi kuhusiana na maswali yanayotahini silabi na aina za silabi. Hadi wakati mwingine, nimekuwa mwalimu wako, mwalimu akupendaye, mwalimu anayekuenzi, mwalimu anayekuthamini, Mwalimu Mwinyi Masharubu. Tukutane kwenye video inayofuata. Kwa heri.